CEO wa Wanaman Gang, namzungumzia Chino Kidd, namzungumzia Chino Wanaman bana, ameshare short clip fulani hivi ikionyesha ujio wa ngoma yake mpya, na hii ngoma yake mpya ama hii clip ambayo ameshare na sisi kupitia Instagram ya kwake imekuja na majibu ya vitu ambavyo watu ama mashabiki walikuwa wanavizungumza kupitia mitandao kwamba Chino bana amenyang'anya magari yake. Kuna wadau ambao walikuwa wanasema kwamba ana mfadhili ambaye anasimamia uwepo wake mjini, magari yake na utajiri wake na vitu vyote. Sasa kuna mtu alikuwa anasema kwamba Chino bana amenyang'anya magari yake yote ya kifahari ambayo huwa tunaona pale Wanaman headquarters, kwenye compound pale tunaona kuna magari fulani hivi ya kifahari nje ya mjumba, pia mjumba fulani hivi wa kifahari, si ndio? Sasa bana Chino ameshare hii short clip ikionyesha ujio wa ngoma yake mpya hii hapa akiwa ndani ya nyumba, lakini anatembea moja kwa moja mpaka anakwenda kutokea nje. Lakini kupitia kwenye hii clip bana, unagundua kabisa kwamba ameshare kwanza ni moja kati ya njia ya kuonyesha kwamba kuna ujio wa ngoma yake mpya. Hii alikuwa anafanya kama kushare tisa kupitia Instagram ya kwake, lakini pia kwenye clip pia amefanikiwa kutuonyesha magari yake matatu. Nazungumzia gari aina ya BMW ambayo inaonekana kwenye video hii hapa, lakini pia tunaiona gari aina ya Jeep ambayo pia inaonekana kwenye video, lakini pia kuna gari ya Range Rover ambayo pia na yenyewe pia inaonekana kwenye clip hii hapa. Sasa kuna magari matatu ambayo tunayaona yote, alafu ni magari ya kifahari bana. BMW kwa watu ambao wanajua masuala ya magari bana, BMW, Jeep na Range Rover yote ni magari ambayo ni ya kifahari, magari fulani hivi ya bei mbaya sana. Sasa Chino bana, kama yeye ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanajaribu kuamini kwamba yeye amenyang'anya magari, basi amekujibu politely kabisa kupitia hii clip ambayo unaicheki, ikizingatia kwamba juzi kati pia Chino anafanya kazi kwa karibu kabisa na Nuhu Mziwanda. Haijabainika kama Nuhu amesaini chini ya lebo ama si chini ya usimamizi wa Wanaman Gang, lakini kifupi ni kwamba Chino amefanya kazi na Nuhu Mziwanda na Nuhu Mziwanda pia amethibitisha hilo kupitia Instagram yake ambayo alisema kwamba Chino kampangia apartment, lakini pia amempa fursa kuweza kutoa magoma kupitia Wanaman Gang, na mwenyewe akaahidi kwamba kuna ngoma ambazo zitakuwa zinakuja ambazo amefanya chini ya Wanaman Gang. Kila mmoja anasubiria kuona comeback ya Nuhu Mziwanda itakuwaje.